Ya mbolea ya ruzuku tulikuwa tunatumia karibia milioni 250 mpaka 300 kwa ajili ya mbolea peke yake, lakini baada ya ruzuku tumeshuka. Kwa hiyo hata bajeti ya kuendesha shamba ikatusaidia. Baadhi ya mashamba ambao walikuwa hawajatambua kuwa kuna ruzuku walisimamisha kazi mwezi wa 12 wa kufanya kazi, lakini sisi tulifanya kazi mwezi wa 12 na Januari tunafanya kazi. Ilitupa bahati, tulipata wafanyakazi ambao hatujawahi kupata, kwa sababu mashamba mengine yalikuwa hawafanyi kazi na ni uoga, kwa sababu Januari mshahara utaongezeka na wakasikia kuwa bei ya kahawa imeshuka. Kwa hiyo mbolea ya ruzuku ilivyotoka, tukawa na uwezo wa kununua mbolea tunaoitaka sisi wenyewe kutoka kampuni tunayojua inazalisha mbolea nzuri bila kuwa na wasiwasi kabisa. Tunajua uwezo wa kuipata tunao, kwa sababu ni ruzuku, na ruzuku unaruhusiwa kuchukua mbolea yoyote ile unayohitaji shambani kwako kutokana na utaratibu wa ruzuku. Na tumechukua mifuko ya mbolea ya ruzuku 1400. Tumechukua za aina mbili, tumechukua aina ya urea mifuko 700, tukachukua NPK mifuko 700. Kama tusingepata hii mbolea ya ruzuku, nafikiri mashamba mengi yangeshindwa kufanya kazi, kwa sababu wasingeweza kuzalisha mbolea mazao kahawa ambao inatosheleza kuendesha shamba.